Wanusurika kifo kwenye visa viwili tofauti vya kutumbukia kwenye maji katika kaunti za Busia na Kakamega. Wanji Sostin na taarifa hiyo.
Kwenye kisa cha kwanza, wanaume wawili wameaga dunia na mwenzao watatu akanusurika kifo baada ya kuanguka kwenye mto Lairi kwenye kijiji cha Makare, kaunti ndogo ya Matungu, kaunti ya Kakamega.
Hao jamaa alikuwa na pikipiki moja mbele na ingine katikati, sisi tulikuwa nyuma. Mmoja alikuwa amebeba mwingine na nepia grass kwa pikipiki. Huyo jamaa alikuwa anamsukuma na maji kitoka huko. Hao wawili, kuna mmoja anaitwa Tokita, ndiye alishuka kwa pikipiki akarudi nyuma. Akaambia jamaa kama sisi tuko hapo nyuma, bwana mtoke hapo, maji inakuja mingi. Hao jamaa akakataa ati siwezi wacha pikipiki. Ndio maji ikatoka huko mingi, ikapiga jamaa akaanguka ndani ya maji.
Mwili mmoja pekee ndio umesalia kuokolewa katika kwenye mto wa Lairi, huku wakazi wa eneo hilo wakiitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuhakikisha kuwa ujenzi wa daraja hilo unakamilika haraka iwezekanavyo.
Ile daraja ambayo wametuwekea, wanatengeneza barabara, wamevunja daraja na huyo contractor hakuwekea watu daraja. Sasa watu wanahangaika.
Watu wenye wanatengeneza hapa daraja ni watoto tu hapo. Ukija ukipita ukienda Ugalo utaona watoto wanafunga funga tu hawaya wanakaa, wanafunga funga hawaya wanakaa. Nashindwa engineer alienda wapi kuja kusimamia watoto wakifanya kazi.
Na katika tukio la pili, mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 8 ameaga dunia baada ya kuzama kwenye mto Angolol katika kijiji cha Ngelechom, kaunti ndogo ya Teso Kusini, kaunti ya Busia, huku wenzake wawili wakinusurika kifo, juhudi za kutafuta mwili huo zikiwa zimefaulu.
Walikuwa watoto naleta ng'ombe kuchunga pande hii. Wakati sasa alafu nakutana mtu mwingine anamwambia hii watoto maji kusaja, rudisha nini ng'ombe. Sasa wakati hii watoto narudisha ng'ombe, ndio ajali hiyo katokea. Natendeka. Alikuwa watoto tatu. Sasa wawili kapona, alafu mmoja ndio maji kusakula ndio alienda.
Wanji Sostin, TV47.